Hapa hapa pale nilipokuambia.
Wapi wewe?
Si ndo hapa anaishi yule ndugu yangu Kusboy.
Nani? Usio kwa naenda kwenye
Naam.
Huyo hapa.
Oh.
Mambo vipi?
Poa, habari ya uzima?
Safi, karibuni.
Salama.
Sio kazi vipi?
Safi bwana. Vipi?
Uko vizuri?
Safi.
Karibuni.
Asante.
Tulikuwa tunapita tu tukaona kwamba tupite hata tukusalimie.
Ndio. Asante.
Tunaenda maeneo ya kati hapo hivi.
Ndio.
Mme wangu huyu ndo yule ndugu yangu niliokuelekeza.
Ah.
Ehe.
Ule mlioniambia mmesoma wote?
Ehe.
Okay.
Kaka huyu ni mme wangu, ni shemeji yako yani.
Ndio. Ah, bwana karibu sana.
Asante.
Hapa ndo nyumbani, jisikie kabisa amani.
Okay.
Kwa tumesoma naye bana.
Oh.
Huyu tumesoma wote kuanzia chekechea ya kwanza mpaka mwisho wa darasa lilipoishia.
Ah, ase kweli nimetoka mbali. Asante, nashukuru sana kufahamu.
Usijali, tuko pamoja. Ukisikia Kusboy Kusboy bana ndo mimi hapa.
Haina shida. Na mimi bwana ndo mimi ndo nani hapa.
Karibu sana, jisikie kama huko ulikotoka huko. Huyo hapa anaonekana shemeji.
Huyu ndo pacha wangu bwana.
Safi sana isi.
Ehe.
Hongereni sana.
Asante.
Basi hamna shida.
Haina shida.
Mbona unipa sana mikono bwana?
Ah, usiwazi, unajua, kuna tatizo.
Una matatizo? Bwana mimi nashukuru sana kufahamu.
Karibu sana. Yaani wewe huru kabisa.
Nashukuru sana kufahamu.
Yeah.
Yaani unajua undugu bana, undugu ni kutambulishana.
Kabisa.
Kutambuzana ndo undugu mzuri. Usiponitambulisha mimi siwezi kufahamu.
Ndo hapo.
Siku nyingine nakuta huko umekatwa na jembe, siku nyingine umekaa hata huko aje zimenani, lakini nashindwa kukusaidia.
Umekandamizwa na nyumba tunasaidia. Bana
Haina shida.
Sasa iko hivi. Huyu yani ikitokea shida yoyote ile, kwa sababu hapa kijijini sisi ni wageni wote.
Yeah.
Ehe, ikitokea emergency yoyote ile unaweza ukaja ukamweleza, basi tuwe tunasaidiana kwa staili hiyo hapo.
Basi hamna shida. Basi mimi nitakuja kama nitakuwa na shida nitafuata.
Sawa.
Na pia kama nitakuwa na matatizo pia tutaonana. Na wewe kama una matatizo utaniona.
na shida nakufuata.
Yani hivyo ndio inavyokuwa.
Tumeshakuwa ndugu.
Haina shida bana.
Nawashukuru sana, karibuni sana.
Sasa kaka, si tukuache, tunafika kidogo hapo katikati.
Haina shida, karibuni sana siku nyingine.
Haya.
Haya bwana, wewe leo.
Haya, haya.
Haya, wewe bwana mtu.
Oh, ndugu yangu.
Sasa kama nilivyokuelekeza, inatakiwa usiende pembeni ya mstari tulioupanga.
Ndio. Naam. Ndio.
Yaani enda vile vile, mtoto yumo ndani mkatulia. Kwa hiyo akija mseti akae kwenye laini.
Haina shida.
Na unavyojua yule pale hawezi kuzingua, wewe kwako lazima tu anase.
Ah, sitakuangusha.
Usije ukasahau mipango yetu tuliyoipanga.
Sitokuangusha.
Basi sawa, mimi nakuamini.
Haina shida.
Vero! Vero! Njoo mara moja. Sasa akija wewe, yani hakikisha unampanga, yani apangiki, yani. Si unajua vile?
Yaani wewe aminia.
Ehe.
Abe dada. Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Upo vizuri?
Eh.
Mbona kama una wasiwasi?
Ah, nipo sawa.
Eti eh?
Eh.
Vero, huyu kaka ulishawahi kumuona?
Hamna, ndo namuona hapa sasa hivi.
Basi sawa, kama unamuona hapo utamuona tu mara nyingi.
Aha.
Ehe, alikuwa ana shida na wewe ya kuzungumza. Naomba umsikilize, sawa?
Ana shida na mimi.
Ndiyo. Basi sawa, mimi nawaacheni. Sasa kazi hiyo hapo, mimi nakuachia mzigo.
Ndio. Haina shida. Sawa. Unaitwa nani?
Naitwa Vero.
Ah, una jina zuri.
Yaani jina langu mimi hapa zuri.
Jina lako zuri sana. Sasa bana, mimi nimekuita hapa nadhani mengi dada yako kakwambia.
Hakuna kitu alichonielekeza.
Aha. Dada we ni mzuri. Nimevutiwa na umbo lako jinsi ulivyo.
Yaani umevutiwaje?
Yaani umependeza, uko vizuri, nimevutiwa.
Na kupendeza ndo nini?
Kupendeza.
Eh.
Yaani upo vizuri jinsi ulivyovaa uko vizuri na nimependezwa sana na wewe. Binti mzuri kama wewe hapo.
Yaani kulizika ndo kufanyaje?
Kulizika nimekukubali. Nimeridhika na wewe, nataka nikuoe.
Umenikubali. Yaani unataka unioe. Kuoa ndo kufanyaje?
Nataka kiukweli yani umeukosha moyo, yani umeukosha moyo wangu. Yani nimependa uwe mke wangu, nimekupenda sana. Kuoa nataka, nimeridhika na wewe, nataka nikuweke ndani. Uwe mke wangu.
Yaani uniweke ndani, mbona hata hapa tunakaa ndani?
Dada, mbona unakuwa kama sio mwelewa?
Unanichanganya.
Nimekwambia hivi, nimekupenda, nataka uwe mke wangu.
Yaani kama alivyo dada na shemeji.
Ah, dada, mbona unakuwa sio mwelewa? Nimekwambia hivi nakupenda, sawa? Bado unazunguka zunguka. Nimekwambia nataka nikufanyie mambo mazuri.
Yaani muelewa yukoje?
Sikia, nataka nikwambie hivi.
Muelewa yukoje?
Mimi nataka nikupendezeshe wewe, upendeze, nikununulie gari, nikufungulie miradi tofauti tofauti ya nguo, nikupeleke sehemu tofauti tofauti ambazo utakuwa mwenyewe unafurahi.
Hilo gari nakuwa nalifanyia nini?
Sawa?
Ah. Saa gari kazi yake nini?
Nataka nikufanyie mambo mazuri. Utakuwa unatembelea sehemu mbalimbali unapotaka kwenda unaenda.
Nitakuwa nalikanyaga afu linatembea.
Au utakuwa unalipanda, unaingia ndani, unapelekwa mahali popote unapotaka.
Yaani lenyewe litakuwa tu linatembea tembea.
Isipokuwa tu litakuwa na dereva humo ndani.
Ah, haya.
Haina shida.
Mume wangu naona mwenyewe upo upo tu yani.
Ah, nipo nipo.
Na shati lako lisilopigwa pasi umetoa kwenye kabati chabwa kwenye mwili una wazo yani.
Na nafanya makusudi.
Ili
Ili wajue kwamba na mwanamke au na kioo tu ndani.
ala, kwani mwanamke ni nini?
Yaani kama una picha ndani ya mwanamke. Kwa sababu hili jukumu lako na mimi navaa makusudi ili mtaani wote wanione kwamba mimi mke wangu apigi pasi.
Afu unamkomoa na
Na kukomoa wewe.
ka
Yaani hapa nakukomesha wewe na ile suruali nyingine iliyojikunja kwanza naitinga tena.
eti eh? Ongera, uko vizuri.
Asante.
Sasa mme wangu, jambo moja nilikuwa naomba nisaidie. Hivi wewe shemeji yako unamuonaje kwanza siku hizi?
Nani?
Jamani, si shemeji yako huyu mdogo wangu?
Ah.
Ehe.
Namuona vipi sasa? Mbona mimi namuona kawaida tu.
Kwa jicho la tatu yani hujamwangalia?
Ah, sasa nikimwangalia kwa jicho la tatu tena ujue nakupiga chini.
Acha ujue utani.
Ah, sasa wewe maneno yako unyoshi.
Namaanisha hivi, yani jinsi alivyokuja na sasa hivi muonekano wake unamuona yukoje?
Fafanua, yani fafanua, yani mdogo wako kabadilikaje?
Iko hivi.
Ehe.
Kwanza yani kaongezeka mwili wake, umetanuka. Maziwa yanazidi kuwa makubwa. Unaona? Halafu pili yani yeye muda wote yani kakunja sura tu. Yani kama vile sijui anaona sijui takataka gani. Maembe mabichi ndio chakula chake.
We.
Kulambalamba ndimu. Niambie hizo ni ishara za nini mume wangu? Si dalili za mimba hizo?
Hamna, hizo kwanza natakiwa tumpongeze.
Kivipi?
Ah, dalili za heri hizo. Sasa mtu kunenepa ina maana siafikiri chochote.
Eti.
Maziwa kuongezeka pia ni baraka. Ukiona akakunja sura unajua ana dalili za kwenda jeshini. Kwa hiyo ana mawazo mazuri mazuri. Mimi sioni kama ana mabadiliko aina yoyote. Mimi naona ni sawa tu, mwanamke kunenepa ni kawaida.
Hivi unajua mama atakuja kunilaumu mimi mwisho wa siku eh?
Ah, anakulaumu na nini sasa?
Si mwanae kaja huku mzima kafika huku anarudi nyumbani na mimba wapi na wapi? Eti?
Ah, hawezi kuwa na mimba.
Kwa nini?
Anajitambua kabisa yule anaweza kuwa na mimba vipi? Na wewe dada yake upo.
Anajitambuaje sasa?
He? Yeye ni mtu mzima kama yule pale, anaweza kuwa na mimba?
Sawa, basi yote 9 10. Unajua wewe uwaga anakuogopa.
Ndiyo.
Sasa naomba akija umweke kitako uzungumze naye. Tena muonye hasa kama hilo jambo halijatokea, yani mkanye lisije likatokea. Lawama itarudi kwangu mimi.
Ah, hilo limefika. Yaani akirudi hapa atanieleza vizuri hizo dalili kwa nini zinakuwa kwa kasi.
Bosi. Bwana, nimemaliza kazi hapa. Nimemaliza kazi, nimewapa chanjo kuku hapa. Nimewapa chanjo na hawa mbuzi pamoja na ng'ombe kama nilivyoanza. Kwa kifupi kazi yote ishaisha. Kuna kijana nilimkuta. Ah, sawa, nitamalizana naye. Asante, asante bosi. Nashukuru bwana. Kazi imeenda vizuri, yani sidhani kama wataumwa tena. Yani kuumwa tena hutoona kile, labda kitokee kifo, lakini sio kuumwa. Maana nimewapa dawa inatoa magonjwa, imebakiza kifo tu. Au sijui niwape na hii dawa ya kifo kabisa hapa waepukane na magonjwa na vifo. Haya, haya, haya bosi wangu. Haya, haya. Habari?
Salama.
Kwema eh?
Kwema dokta.
Ah, wewe ndo mhusika hapa.
Ndio.
Sasa nimetoka kuongea na bosi wako. Maana amenipa kazi hapa. Amenipa kazi ya kuwapa chanjo kuku, kuwapa chanjo kangawa, ehe, pamoja na vinyama vingine vidogo pamoja na hawa mbuzi.
Sawa sawa. Na hawa mbuzi.
Sasa chanjo nishamaliza.
Ndio.
Kilichobaki hapa ni malipo yangu.
Sawa.
Kwa aliniambia nikuone wewe Utanipatia ujira wangu.
Ni kweli.
Chanjo nimetoa vizuri kabisa.
Sasa dokta, hilo hapo na mimi maagizo niliopewa, ukimeza chanjo huku, mbuzi, ng'ombe, pia kuna bata.
Ndio, ndio. Ndio. Hebu nisikilize.
Ndio.
Kilichonileta mimi, bosi aliniambia hawa kuku wanahitaji chanjo kubwa, chanjo endelevu, chanjo ya mwaka mzima.
Ndio.
Sio, umenielewa eh? Ndio maana kila kuku hapo unapoona hapo katika pumba nimemchanganyia dawa, kwa sababu hawa kuku walikuwa na tatizo moja ambao walikuwa wamefika kipindi wamesusa baada ya kuona kila wakitaga mayai yao yanapelekwa kwa wauza chipsi.
Nakuelewa. Ni kweli.
Sio, umenielewa eh? Sasa wakagoma kutaga, wameamua kutaga viai vidogo vidogo kuwakomoa wauza chipsi. Sasa mimi nimewapa chanjo. Kila kuku mmoja nimempa kidumu kimoja cha dawa, amekunywa kidumu cha lita 5 hapo alipo.
Hapo alipo. Ndio.
Na unavyomuona hapo kila kuku hapo sasa hivi mmoja nimemtest yule mmoja pale. Ametaga yai kubwa, nimeliona. Yai kubwa misili ya yai la mbuni, yai kubwa kama kichwa chako. Maana yake hii itawasaidia hata wauza chipsi. Si umeelewa eh?
Ndio.
Wauza chipsi yai moja lile kubwa akilichukua la kuku huyu, maana yake watapata faida. Unaweza kugongea watu chipsi mayai zaidi ya 10, kwa sababu mwanzo wa kuku walikuwa washasusa kutaka kuwakomoa wauza chipsi.
Kuna bata mwingine mgonjwa.
Mgonjwa unavyomuona vipi, ana kideri, ana ugonjwa gani ulivyomwangalia?
Eh. Bata bwana ana ugonjwa wa kuharisha sana.
Hebu mlete huyu bata kwanza. Naona kama unanichanganya. Maana hii ndo kazi yangu, nikitoka hapa nimetoka. Kazi nzito sana. Bosi wako alalamikaga ili beberu alioti ndevu, nikamdunga sindano, sasa hivi ndevu zinamtoka paka machoni. Kazi ngumu, mtu analalamika hata jogoo lisipowika siku tatu. Jogoo langu aliwiki bana. Aliniamshi kwenda kazini nichomee sindano. Nimelidunga sasa hivi linawika kila baada ya dakika 5 linawika, kila dakika 5 linawika. Mbaya zaidi paka mitetea nayo inawika.
Dai mfanyakazi kumkamata huyu alikuwa msumbufu sana.
Okay.
Eh. Da. Bata huyu. Ataharisha huyo.
Hawezi kunipiga na mimi. Sasa sikiliza.
Ndio.
Huyu bata nimwangalia. Umeelewa? Huyu bata hana matatizo. Tatizo lake kubwa ni uzito tu.
Kapungua.
Kapungua. Kuhusu mfumo wa unavyomuona anaharisha, labda tu ni nati. Nati imeruzi, lakini huyu hana tatizo lolote. Mimi ninavyojua hawa ndege ugonjwa wao mkubwa, unanisikia bwana mdogo?
Ndio.
Ugonjwa wao mkubwa ni kuwapiga kichwani.
Sasa atakufa haraka huyo.
Ukimpiga kichwani ndio ugonjwa wake, lakini kuhusu kuwalisha bata hana tatizo kidogo. Huyu sio ugonjwa bwana.
Sasa mbona mimi wameniambia hela ni nisikupe kabla hujamtibia huyu.
Sasa unimtibia sasa nini?
Asialishe, alishe kama kuku anavyoalisha.
Sasa mdogo wangu labda ataka nibandike gundi tena huko katika sehemu zake za mwenye. Nini sasa?
Dokta, dokta. Sasa mbona mimi wameniambia huyu dokta wewe hapo malazi ya huyu bata ndio unayaweza.
Sawa. Huyu mfumo wake Mungu alivyomuumba ndivyo hivyo hivyo, hata umlishe jiwe. Mbona tuelewani? Mbuzi mwenyewe unavyomuona mbuzi yule. Sawa. Kwa nini mbuzi anatoa kinyesi tofauti na wanyama wengine? Anatoa misili ya karanga.
Kusema utaka hela na mimi bata hujamtibia hapo inakuwa vigumu.
Kwa shida yako apone.
Mimi hapo ni hapa hela yako nitakupa keshi.
Ugonjwa uishe.
Ugonjwa uishi.
Kalete hela mibata yako namtibia hapa.
Sasa hivi hapa.
Sasa hivi.
Sawa.
Wewe nenda kama utamkuta. Ukisikia kazi lawama, yani leo ndo napewa lawama, na hata kama ukisikia mimi leo ndo nakosa kazi hapa kwenu, sitokuja kufanya chanjo tena hapa. Mimi ujinga sitaki. Ujinga. Ujinga. Na wewe unasikiaga tu madokta wengine sisi.
Ha. Dokta Sam, kwani umemchinja sasa tena?
Unasemaje?
Mbona sasa umeshamchinja?
Wewe si ulisema hutaki tena alishe.
Ndio, sasa tena ukishamchinja ndio inakuwaje sasa?
Nisikilize bwana mdogo, sawa?
Kwa kisu hicho dokta.
Hapa ndio mwisho huyu bata kualisha. Sasa kinachofuata, kwa sababu sijamsomea dua wala sijafanya jambo la aina yoyote. Naomba hela yangu kwanza. Naomba hela yangu.
Dokta, sio hivyo.
Nitakuchoma na kisu.
Sasa huku tutampeleka wapi sasa huyu bata?
Naomba hela yangu. Naomba achia. Kinachofuata sasa utaalisha wewe na bosi wako.
Sasa ndajiongea nini sasa kwa huyu?
Wewe huwezi kunisababisha mimi ni eti mimi nimzuie kualisha, nimzuie bata kualisha mimi.
Wewe si dokta unataka kumtibu huyu hapa?
Jinga wewe.
Sasa unapoondoka sasa mimi jamani, sasa mimi nitakuja kusemaje sasa mimi bwana hapa?
Hapo ndo mwisho alishi tena kwa sababu kashakufa.
Haya sasa dokta rudi bwana hapa sasa unaondokaje bwana hapo? Ah, madokta wengine bwana.
Yaani shoga yangu mimi nimekuja hapa kuna kitu naomba unisaidie. Yaani sijui nifanyaje. Amani nyumbani kwangu imekuwa hamna.
Kwani?
Yaani wewe acha. Shemeji yako ujue sasa hivi kabadilika?
Kwani?
Yaani tena kabadilika haswa, sio kiutani. Yale mapenzi ya zamani sasa hivi tofauti.
Kwa nini?
Yaani mwanaume amekuwa haeleweki. Yaani vitu tofauti tofauti mle ndani ninavyoviona.
Mapenzi ya zamani na ya mwanzo huwa hayafanani. Kwa sababu mwanzo mnakuwa mnapendana. Ikifikia stage mnakuwa mmechokana.
Yaani siku hizi kwenye kuoga, siku zote tulikuwa tunaoga wote. Lakini siku hizi tumekuwa tunaoga utafikiri mamba na chui.
Labda akapata mwanamke anamnogesha huko nje, maana wanawake wengine akwambia mara maji katengewa, hajaema kapewa maji ya kunywa, hajaema kabembelezwa kalala usingizi, hajaema kapikiwa chakula, labda kapata kumpetipeti. Kwa hiyo mapenzi mpaka aje kurudi kwako sio leo.
Unazidi kunichanganya tu mimi hapa. Yote hayo unayoongea unanichanganya. Mimi mume wangu hamna kitu anakikosa mle ndani. Kila kitu namwandalia.
Sasa kama kila kitu anakipata ndani, kwa nini anatoka anatembea anakuwa hana raha na nyumbani kwake?
Bwana wewe, embu achana na yote hayo. Wewe unaongea tu kwa sababu wewe hujakaa ndani ya ndoa. Bwana wako anaishi huko na wewe mwenyewe upo huko. Kaa kwenye ndoa uone kazi yako. Mimi bwana naondoka. Na haya manjugu yako ya
Makucha yako yenyewe meusi kama nini?
Meusi gani?
Nini sasa?
Wewe mwenyewe nilikwambia upike Madonna. Madonna ndo anasababisha kucha zinakuwa hivi.
Jamani mme wangu, wewe unataka kuniambia ugali ndio umekufanya wewe uwe na mikono meusi?
Shika na.
Bwana mlete na huo.
Mtu kiambona. Unataka uniumize?
Jamani, jamani.
Mpaka uniumize? Ah.
Unavyopenda kudeka basi mwenyewe. Sijui unataka nini?
Ah, sio na kwamba napenda kudeka. Mimi lazima niongee.
Beda. Be. Hichi hapa. Hii nini?
Haya mambo. Leta. Umeitoa wapi?
Kwenye nguo ya shemeji ile ya kuvaa hivi.
Baba geuka, rudi rudi.
Nini?
Rudi hapa, rudi hapa.
Kuna nini?
Hii nini?
Nini?
Jamani. Nini kwani wewe unaona nini?
Kwani imetoka wapi?
Eti umeitoa wapi?
Kwenye nguo ya shemeji.
Kailete hiyo nguo.
Ah, hiyo sio yangu.
Sio yako itakuwa ya nani humu ndani? Hii si kitu ya mwanaume humu ndani, wanaume nyumbani kwetu wapo wangapi? Ila mme wangu wewe una mambo ya ajabu ajabu. Umeacha kuitumia uitupe huko huko, umekuja nayo mpaka nyumbani. Haya, ona yanayokukuta sasa.
Ah, hiyo nguo silipeka kwa fundi. Hiyo nguo hiyo nilipeka kwa fundi.
Hii hapa.
Ulipeleka kwa fundi kama mme wangu.
Hii nguo nilipeka kwa fundi.
Hemu acha ujinga basi. Hii nguo wewe umepeleka kwa fundi, hii nguo si umevaa jana wakati wewe unaenda kuangalia sijui mpira sijui nini.
Kwani shemeji, hii nini?
Nini?
Hii.
Mwambie. Yani, be.
Dada, kwani huu si mchuzi tu wa mboga? Tunaenda kuweka mle kwenye mboga baadaye.
Ndiyo mdogo wangu, lakini ili halifai tena kutumia, sawa?
Limekuwa libovu.
Limeharibika, sawa eh?
Ha.
Haya, shika hiki kiungo chako nenda kakitumie mbele ya safari. Hivi we mwanaume, nakuuliza ni kitu gani ulichokikosa?
Ngoja, ngoja.
Kwani be dada nini?
Nakuuliza hivi, mimi
Ngoja.
Dada!
ninaua, niache niue.
Jamani majirani!
Unachana kamba.
We majirani msaada jamani!
Unachana kamba. Unachana kamba. Yuko wapi? Hivi mke wangu, mimi niulize swali. Mbona hapa kama kuna utaratibu umebadilika hapa ndani?
Kivipi? Sijakuelewa.
Utaratibu wa kula, utaratibu wa chakula niliopanga ni tofauti na huu unaendelea sasa hivi.
Utaratibu gani? Hebu funguka basi hata nikuelewe.
Hapa zamani kulikuwa kuna utaratibu na ratiba ambayo nilipanga mimi. Saa 2 chai. Chai safi. Mchana tunakula zetu saa 6 mpaka saa 7.
Jioni saa 1 mpaka saa 2. Sasa hivi utaratibu umekuwa ni mgumu hapa. Yaani chai ya asubuhi tunakula saa 7. Tena bora ingekuwa chai tu yenyewe. Chai imetiwa ndimu. Ndimu imekuwa kweli kweli. Yaani kama kuna ugomvi. Chakula cha mchana tunakula saa 4. Nacho kimetiwa ndimu kweli kweli, yani kimetiwa ndimu kimekuwa cha uchungu. Sasa bora hicho cha usiku sasa. Saa 9. Kimejazwa mandimu, nimekuta maudongo, yani ukila humu unakuta chakula kina maudongo. Utaratibu wa wapi? Utaratibu wa namna gani kwanza? Eh? Utaratibu umeanza lini wa kujaza vyakula ndimu na maudongo? Mbona sielewelewi hapo, kuna utaratibu gani? Kuna utaratibu gani? Alafu unapokuwa naongea unijibu, maana ukiendelea kunyamazia, yani unaendelea kunipa focus. Yaani hasira. Unaona kazi hiyo?
Kumekucha.
Huyu ana nini?
Nilikwambia lakini.
Uniambia nini?
Umeongea naye?
Sio siwaelewi.
Wewe hebu njoo kwanza hapa. Basi kisura chake kimekaa kijeuri jeuri saa zote. Haya mwenzetu, shida nini?
Hamna shida yoyote dada.
Kilichokupeleka kutapika kule kitu gani?
Najisikia tu vibaya nikaenda kutapika huko be dada.
Sio dalili za mimba hizo wewe?
Dada sina mimba be mwenzio.
Na haya macho unjano usio mimba wewe?
Be dada, haya macho yangu hauyajui ndo yalivyo.
Huyo ana mimba huyo. Hawezi kuwa na mimba kirahisi namna hiyo. Hayo macho hayo ni kajana kaangalia mpira wa Yanga. Kwa hiyo kile kijani kijani na Yanga Yanga bado viko machoni. Hawezi kupata mimba huyo.
Mbona we yako sio ya njano?
Mimi si ya Simba, si mekundu haya.
Lakini mume wangu unafuga ugonjwa humu ndani.
Huyo au yani huyo hapa labda itakuwa malaria tu. Yaani hapa cha msingi ni kesho hapa wote tuende hospitali tukapime malaria. Hii itakuwa malaria tu.
Na kama malaria hamna,
itakuwa typhoid. Kama sio typhoid basi itakuwa magonjwa mengine ya mwili tu, lakini sio mimba.
Lakini mama unamjua vizuri jinsi alivyo.
Sasa mtu kama anaumwa malaria, sasa mama inaingilianaje? Huyo hawezi kuwa na mimba.
Haya na malaria akiwa
Wewe una mimba bana, nenda ndani. Hana mimba huyo na wewe. Mtu ni malaria kidogo tu, mtu kapata nani kichefuchefu kidogo katuliwa hata na nzi tu, kaenda kutapika. Wewe unasema mimba. Kila kitu mimba. Mungu umekuona Google wewe. Wewe nenda nani bwana? Wewe unakuja unaongea mbele, njoo njoo njoo. Njoo. Unajua pale mimi nilishindwa kuongea kabisa. Unajua pale nilishindwa kuzungumza pale. Kwa sababu dada yako yuko pale. Nikashindwa kufanyaje? Kuzungumza. Vipi unajisijisije? Mbona sielewelewi, mara utapike tapike, mara ufanyaje, mara utietie visa. Nini shida?
Mimi sijui be shemeji, napenda tu kula vyakula vya hivyo lakini sijui ni nani, ni sijui lenyewe ili tumbo.
Wewe nielezee vizuri, una nini? Una nini wewe?
Yaani najisikia sikia tu vibaya, kichefuchefu tu, yani nachukia chukia tu vitu.
Si mimba hiyo?
Mimi sijui, lakini hata rafiki yangu aliniambia labda imeingia.
We.
Itakuwa imeingia mimba.
We.
Be shemeji.
Hilo tatizo wewe.
Tatizo.
Sasa unadhani akijua yule dada yako unadhani na kunakuaje?
Kwani akijua kinaharibika ni?
Afu acha masiala wewe. Wewe unataka ajue wewe?
Ajue, tukamwambie tu mimba imeingia.
Kwenda huko. Ukamwambia dada yako tena?
Tukamwambie dada tusaidie kufikiria.
We, nini? Sasa sikia. Hapa plan B. Cha msingi hapa tumsingizie mtu na mimba.
Tutamsingizia na?
Hata wewe una wapenzi ambao uko nao huko wa pembeni pembeni?
Mimi sina, ila walinitaka tu.
Walikutaka tu. Ah, wanakutaka sana ndio namba mimi.
Tutampaje wakati ipo kwenye tumbo langu be shemeji?
Sasa unamsingizia tu, si sana kutaka.
Sasa tutampaje, itatoka au tutampa hicho cha kwako kitambi?
Sasa unaona kama nimpe mimba wewe?
Si hata hicho kitambi tu unamsingizia.
Ah, wewe una masiala nini wewe?
Be na wewe.
Hichi ni kitambi tu, sasa mimi nitampaje mwanaume mwenzangu nimwambie hii hapa mimba yako? Hivyo una akili timamu wewe?
Ah, be na wewe shemeji.
Hebu acha masiala bana wewe. Wewe sikia cha msingi. Ah, usiniambie hivyo. Mimi ukiniambia hivyo kwanza unanipa hasira mimi. Wewe cha msingi fanya hivi. Hiyo mimba tumpe mtu.
Ale.
Sasa tunampaje?
Yaani ili tufiche pale siri pale.
Tutampaje sasa wakati ipo kwenye tumbo langu?
Yaani wewe mtoto ni pingamizi wewe. Wewe fanya hivyo bana. Fanya hivyo bana.
Usiondoke be shemeji, hii ya kwako.
Utaangalia bana wewe. Ah, wewe.
Ya kwako shemeji, usiondoke na basi mimi nikamwambie dada.
Wewe utamsingizia bana huyo mtu. Au kama tena na nini bana kuna ntiafia maana wewe twende huko.
Nikamwambie dada anisaidie kukushauri.
Mama mdogo za hapa.
Nzuri mwanangu, za huko?
Kwema tu mama yangu, si tupo wazima kabisa, hatujambo.
Ndio, familia wote wazima lakini.
Wote wazima, wapo wanakusalimia.
Ah, mimi nashukuru. Vipi lakini mwanangu Vero?
Vero mama yupo mzima kabisa, yani nyumbani kashapazoea, utafikiri yupo hapa nyumbani.
Acha bwana, acha.
Yani hana shida yoyote ile.
Ah, nimemisi.
Kweli eh?
Nimemisi sana mwanangu.
Sawa.
Hata hivyo kuna mpango nataka nifanye kama likizo itaisha. Nataka je nimchukue nimpeleke kwa baba yake kwa sababu babake anamuulizia mwanae.
Kwa hiyo inabidi tena arudi tena kwa baba mdogo kijijini.
Eh, arudi kwa baba yako maanake analalamika mwanangu, oh, mwaniletee.
Sawa, Vero yupo tu.
Ndiyo, si unajua tena ndugu yangu mzazi kwa mtoto asipomuona wiki, wiki mbili, basi ajisikii vizuri.
Kweli.
Ni kweli.
Sawa, yupo tu mzima, yani mimi najaribu kumsia habari ya vijana nini, akae nao mbali kabisa.
Ni kweli kabisa. Yaani hilo ndio umenena. Kwa sababu vijana sasa hivi kama unavyojua wahuni, usashangaa mtoto akapewa ujauzito tofauti na umbile lake au na mwili wake au na umri aliofikia. Kwa hiyo itakuwa vizuri kama mtakuwa mnajitahidi kumchunga, basi itakuwa ni vizuri zaidi.
Yaani mimi na shemeji yake tuko pamoja sana na yeye.
Ndio.
Yaani tunajaribu kumkanya huku huku, kumfundisha hiki kile, ili baadaye asije akaonekana kuwa ni binti mbaya.
Sawa, sawa kabisa. Ah, basi mimi nashukuru. Kama ni hivyo, mimi nashukuru sana mwanangu.
Basi sawa mama mdogo, ngoja mimi niingie ndani kusaidia kazi kidogo, maana nahisi umemiss.
Basi nashukuru mwanangu. Hamna shida mwanangu.
Haya.
Haya basi, wewe endelea, kuna hata kuna vitu vya kuweka vizuri hapo. Hebu niwekee vizuri mwanangu hapo. Unajua mtoto akija furaha kwa mzazi naye.
Haya sawa.
Walisema simpati, leo nimempata tena. Akisema wanini, nishampata tena.
Sasa nguo umefuaje?
Asa unaenda wapi na leo zamu yangu?
Tulipatana kwamba wewe asubuhi mimi nitaamka asubuhi saa 12 nivae nguo zangu niondoke. Haya alokuambia ufue.
Kwa hiyo baby unanigombesha.
Wewe tulipatana jana wenyewe umelazimisha mimi kulala, nilikuwa sitaki kulala. Sasa wewe unafuaje jamaa? Unafuaje nguo? Wewe unategemea mimi nitaendaje kule?
Eti vinguo vyenyewe vinanuka jasho.
Mimi nitaenda na kanga?
Mke wako akufuliaje sijui, vinanuka. Nikasema nivifue. Kwani si utaenda baadaye?
Wewe epo mwanamke unanitibua wewe, unajua mimi wewe. Yule pale mimi ni mke wangu. Sasa ninavyoenda na kanga nitamjibu nini? Sina nguo na nimelala nje. Kwanza nini kinatokea hapo?
Kwani wewe mke wako ungekuwa unampenda sana si ungelala kwake? Kilichokuleta ni? Ungelala huko. Mimi nimeona nguo inanuka, niifanyaje? Si lazima niifue jasho ili iende safi. Hata wewe mke wako akikusikia unanuka nuka jasho, ataona mwanamke uliomfuata sio msafi.
Sasa mimi nafanyaje sasa hapa kwenda nyumbani mimi hivi? Yaani unafua kabisa nguo asubuhi, unafua nguo asubuhi kweli mtu na unafuaje nguo asubuhi bana?
Hapo nimekupikia chai, unatakiwa ukanywe chai.
Eh bwana, mimi nataka kwenda sasa hivi. Hizo nguo tumeamua uziweke. Sasa uziweke kaa nazo hivyo. Ila mimi naenda hivi. Nitajua jinsi gani ya kumuelekeza mimi mke wangu akanielewa kuhusu hii hali. Wewe huwezi kufua nguo zangu kabisa, unajua kabisa mimi asubuhi natakiwa niondoke. Wewe una akili timamu na unajua kabisa nimelala kule mimi nimechepuka tu. Sasa unafuaje nguo? Nguo unafuaje?
Leo tunaitana michepuko, si ndio?
Ah. Sio unaitana michepuko, wewe swala natakiwa uliangalia kwa upande wa pili.
Kwa hiyo unatakiwa unisikilize tu, ila kuna nguo za
Za nani?
nahisi utavaa hizo hizo.
Kwani si unataka nguo uvae uende kwa mke wako?
Eh, nataka nguo.
Twende
Matatizo gani? Wewe.
Nilikwambia siwahi kuamka, ona mpaka sasa hivi jua la saa 1 hii kuisha kucha, jua kali kabisa.
Oh, aisee. Kweli kabisa aisee. Lakini sasa ndio hivyo, tumekunywa pombe tumepitiliza, sio mbaya.
Lakini wewe jana si ulisema sijui unatega alarm sijui nini ili tuamke mapema?
Ndio hivyo tena pombe bana, si unajua pombe sio chai bana, ndio hivyo nimejisahau aisee. Sawa, lakini sio wewe unajua ni cha kufanya sasa hapo, itakiwa uende tu maana usije ukakutwa na watu aisee.
Twende basi nisindikize.
Hapana, wewe nenda tu bana, si unajua tena aisee. Wai tu kwa muda huu hapa itakuwa sio mbaya.
Unanisindikiza tu kidogo mpaka pale hivi afu wewe unarudi.
Hapana, hapana. Hapana, wewe nenda tu aisee. Mbona unafika tu? Wewe fanya haraka si watu wakakukuta, si unajua? Sio mbaya.
Ona sasa leo yaliyotokea.
Tumeshabugi tu wewe, haina shida. Wewe nenda na kuomba. Wewe muda tu.
Embu haya mimi naenda.
Haya, aisee. Mapombe ya kunywa unapitiliza yani.
Umetimiza kwanza kila kitu?
Dokta, nimeshafuata maagizo yote ulioniambia. Kila kitu nimeshakamilisha dokta.
Nilichokuandikia na baadhi ya dawa zote umetimiza?
Kila kitu ulichoniandikia kwenye ile daftari nimeshatekeleza kila kitu.
Umekuja peke yako ama umekuja na mtu mwingine wa ziada? Nataka nijue kwanza kabla sijaanza kazi yangu. Umekuja na nani?
Nimekuja tu na mke wangu. Sijaja na mtu mwingine wa pembeni.
Okay, sawa. Nakwambia hivi kwa sababu hii kazi sio kazi ya masiala, ni jambo la siri kweli kweli. Hatakiwi mtu wa aina yoyote alifahamu hili swala zaidi ya wewe na mke wako. Je, mmepatana naye?
Tumeshapatana naye.
Amekubali, ameridhia?
Ameridhia kabisa dokta.
Maana hili jambo wakijua watu wengine kama mimi nakutolea mimba nyumbani, maana yake nina kesi kuanzia ofisini mpaka hapa kwangu, tunafungwa. Na cheti changu nilichosomea udokta wote miaka 15 kinatiwa alama nyekundu X. Maana yake sifai kuwa dokta katika nchi hii. Madaktari sisi haturuhusiwi kufanya abortion ama kutoa mimba ndani au nje ya ofisi, isipokuwa tunaiba ruti hizi, tunaiba ruti ili mradi na sisi tupate bakshishi tule. Umenielewa? Bila kujiongeza duniani huwezi kuishi. Sasa maana yake hii siri ikifahamika kama mimi natoa mimba nje, maana yake nitafungwa kazi, pia nitapigwa X, sitofanya kazi popote. Umenielewa?
Nimekuelewa dokta.
Ndio maana nakuuliza umekuja na nani?
Dokta, mimi nikuhakikishie kitu hiki kimoja. Nimekuja na mke wangu tu.
Haya.
Hakuna mtu mwingine niliyekuja naye pembeni.
Mwana machale ananicheza ujue.
Hapana dokta.
Haya, muite mke wako.
Haina shida dokta.
Fanya haraka.
Sawa.
Okay. Sogea, sogea. Sogea. Nawe sogea, sogea, sogea kidogo. Hujambo?
Habari yako? Sijambo. Habari yako?
Salama, habari yako?
Nzuri.
Ndio huyo.
Ndio huyo dokta.
Naitwa nani?
Naitwa Fei.
Fei.
Yeah.
Hey. Siamini kana namtoa mimba kiungo wa Yanga. Ndio wewe?
Hapana, sio mimi.
Hey. We Fei gani?
Feisi.
Feisi.
Ndio.
Ah, nikajua Fei Toto. Nikajua sababu labda wamemloga, maana anavyojua kuchezea mpira ule wamemloga, wamemwekea tumboni, sasa namfanyia operation. Unajua mimi sio mfuatiliaji sana wachezaji, redio inaniongopea. Kwema lakini.
Kwema.
Sasa je, vipi mmekubaliana kabisa kuja kuitoa?
Ndio maana yake, ndio maana nimekuja hapa.
Ina miezi mingapi?
Miezi 7.
7?
Ndio.
Bado miwili tu umeshindwa kuvumilia.
Mm.
Mtoto ujue mimba ya miezi 7 mtoto ameshakomaa. Mtoto bichwa alishaota. Yaani kama mtoto nywele zinaanza kuota ushajua kabisa huyu singa singa au mtoto anakuja kuwa rasta. Umenielewa? Kwa kuitoa mimba sio kazi ndogo. Lakini mimi nitakusaidia kwa sababu hakishindikani kitu kwangu.
Dokta, nikawa naliomba lifanyike hilo mapema sana.
Sawa, hela yangu ipo.
Kila kitu nimeshaandaa, siwezi kuja kwa dokta bila pesa dokta. Tunatakiwa ufanye haraka basi dokta.
Sawa, nisubiri ndani.
Haina shida.
Nisubiri ndani.
Sawa sawa.
Nenda nakuja. Naanza kumchoma kwanza, namchoma namchoma namchoma. Akisha pata moto naanza kwa mwekundu, naanza dawa zangu taratibu.
Dokta, hata jiko.
Kala
Kala tena ude huko. Bwana Kusuboi bana, nimekuja rafiki yangu.
Ndio.
Yaani hapa nilipokuja nimekuja yani juu juu.
Kwa vipi yani?
Ya? Wewe unaelewa?
Nini?
Leo bana nimelala sehemu nyingine. Undugu bana ni mzuri na undugu nao unajengwa kupitia urafiki na kuoana. Sasa mimi nimetoka kote huko mpaka nimekufuata wewe. Ujue ni mtu wa karibu sana kwako. Si umenielewa?
Nakuelewa.
Mimi nilipotoka huko bana na majanga yangu. Umeelewa?
Nakuelewa.
Nimekutana na kibinti hicho mwanangu hatari. Si unajua? Yaani sijui hata nielezeaje. Nikikuelezea sana unaweza ukamtamani. Nimelala huko bana, nimejisahau, nimelala siku nzima. Siku Yaani nimekuja kuamka sijui saa 4, sijui saa 3.
nzima.
Nakuja kuamka ili nivae nguo sasa nitoke na mimi niwahi kwenye familia yangu. Nafika tena nguo zimelowekwa. Si umeelewa?
Kwanza hilo shati wewe umelipataje?
Kule mimi nguo zangu wameloweka. Kweli mimi niende kwako, nikaenda nikachukua t-shirt ndio kaivaa. Ndio maana unaniona hapa. Sasa mimi naomba unisaidie kitu kimoja. Sawa, yani unisave kama ndugu yangu.
Sawa.
Mimi nataka bana niende kule kwa mke wangu nikamwambie kwamba hivi mimi nililala kwa rafiki yangu Kusuboi na hii shati niliyovaa, hata hii shati kanipa yeye nani? Kusuboi. Si umeelewa?
Ndugu yangu unanipa kazi.
Kazi gani sana kupa?
Huoni kwamba nikimwambia mkeo umelala kwangu utaleta kesi? Ili ulioni?
Unaweza kumwambia hata tulilewa, tukachelewa, tukaamua tulale.
Basi sawa, mimi nitakusaidia.
Si umeelewa?
Nimekuelewa, lakini sasa ndugu yangu sikiliza nikwambie. Mimi hili hapa nitakusaidia, lakini sasa cha kufanya. Siku nyingine tatizo kama hili hapa lisije likajirudia. Mwenyewe unaona lilivyokaa vibaya. Wewe unafikiri mwanamke anaweza akakuelewa kwa haraka haraka tu kwa
Wewe atakuelewa la kukubali bana, yani la kukubali sana mke wangu.
Vipi? Mbona mbio mbio? Isije majirani wa Mbeya shoga yangu.
Hamna majirani wala
wasije kama amekupa umbea.
Kuhusu nini? Mbona hivyo?
Hebu niambie kuna nini?
Umbea gani unaozungumzia? Au ushaujua tayari?
Majirani wa Mbeya shoga yangu. Usisikilize ya mtu.
Achana nao.
Nipe huyo ubuyu.
Shoga, nimekuja na ubuyu. Sasa wewe bwana, habari ya majirani wewe achana nao. Nina umbea wa moto moto.
Nipo ugwadi.
Yaani wewe acha tu shoga yangu.
Unajua Mbeya?
Jana mwenzio usiku sijalala nyumbani usiku wa kuamkia leo. Yaani wewe acha tu. Acha nirudi nyumbani mbio mbio. Nimeamka saa 1.
Kwa umenengeneka huko usiku kucha ukaona haitoshi mpaka asubuhi.
Yaani wewe acha tu shoga yangu.
Kwa umenogeshwa.
Usiseme sana.
Ila mapenzi ya nje matamu.
Hata wewe mwenyewe ushai kujaribu nini? Achana nayo. Sasa yani halo. Ehe. We kapita hapo. Ehe. Aya poa, ngoja basi niwahi. Sasa shughuli yangu, ngoja mimi nikuache.
Kwa hiyo ubuyu wa asubuhi asubuhi nipi?
Acha mimi niende niwahi nyumbani kwangu.
Okay, sawa, nenda.
Basi haya poa, wewe baki salama.
Haya.
Haya poa.
Ama kweli. Usichokitaka kwanza kwa na kila.
Vero.
Beda.
Za asubuhi.
Salama, shikamoo.
Salama. Shemeji yako yumo humo ndani?
Shemeji? Demi hata sijui yupo, sijui hayupo.
Toa basi jibu linaloeleweka, yumo humo ndani?
Be dada, sijui kitu chochote. Yaani hata sikumbuki be dada na wewe.
Basi nenda kamwangalie.
Kwani wewe unatoka?
Wewe usianze kunijaji mimi maswali kama nipo kituo cha polisi. Shemeji yako yumo humo ndani au hayupo?
Be dada, na mimi mwenzako nina kazi hapa.
Kwa hiyo hauendi?
Be dada, lakini mbona nakumbuka kama hajaja.
Kwanzia alivyotoka jana?
Hajaja.
Unakumbuka hujamuona kabisa?
Be dada, yani sikumbuki, mbona tu nilikuwepo peke yangu.
Kama akija naomba ufunge mdomo wako.
Yaani nimwambie dada kaniambia nikae kimya nisimwambie chochote kuhusu wewe.
Yaani kama inashindikana kuubana basi tutafute zipu tuweke.
Be dada, saa mwenzako hata sielewi kukaa kimya ndo kufanyaje?
Yaani ufunge mdomo wako.
Basi tusaidiane kutafuta kamba.
Sio na kamba, yaani kaa kimya.
Ninyamaze tu.
Usinyanyue ulimi wako hivi.
Nimwambie dada akasema nikae kimya hivi.
Vero mdogo wangu, sijamaanisha hivyo, namaanisha hivi. Yaani wewe akija akikuuliza dada yako vipi, alitoka alienda sokoni, mwambie wala dada hajatoka wala hajaenda sehemu yoyote, sawa?
Kwani be dada we ulienda wapi mwenzangu?
Sasa hapa tumekuwa kituo cha polisi. Wewe unataka kujua iliwe?
Be dada na wewe si unaniambia ili akija nimwambie.
Sasa ukiufunga mdomo wako nitakwambia, lakini ukiunyanyua sikwambii ngo.
Ha, yani ninyamaze.
Tena jitahidi kuufunga mdomo wako, kaa kimya hivyo hivyo.
Haya be dada.
Kwa hii muda niliochelewa, yani sijui nikifika pale wataniambia nini kwenye baa.
Wewe baba, hebu subiri kwanza.
Nini?
Haya, haraka hiyo wapi unakuelekea?
Naelekea hapa mara moja kwa sababu nimechelewa kweli kweli.
Chai ushamaliza huko ndani?
Nimeshakunywa. Vipi?
Lile swala lilokuwa linanisumbua katika akili yangu sasa hivi nishalipatia ufumbuzi.
Swala gani?
Si kuhusu Vero. Si kuhusu mimba ya Vero.
Mimba ya Vero?
Ameniambia kila kitu.
Umeona mmeanza?
Kuhusu nini?
Mmeshaanza hapo tayari, mmeshakaa mkajadili, mkaona mnisingizie mio mimba. Kwa siwezi mimi kumpa Vero mimba.
Kwa mume wangu wewe ndio uliyempa mimba Vero, si ndio?
Mimi sijampa, ndio hicho mnachokitaka sasa kukileta kwangu. Haki ya Mungu tena nakwambia sijampa Vero mimi.
Toba wewe.
Yaani mmekaa mmediscuss, yaani mmeona tu bora mniambie kwamba mimi tumwambieni tu Ngota kwamba yeye ndo mwenye mimba. Mimi bana hiyo mimba sijafanyaje? Sijampa. Kwanza yeye mwenyewe ndo alianza tu kumshikashika mwenyewe.
Unasemaje wewe? Ujue nitakuja kukupiga na ili chepe wewe nikuzimishe hapa.
Sasa ndio hilo sasa unaanza kesi.
Utaenda kablini sasa hivi.
Kakwambia nini kama sio kukwambia kwamba mimi nimempa mimba?
Na aliyempa mimba akanipa maelekezo yote alichokuwa anakifanya.
Nani?
Naomba afu nisikilize.
Nakusikiliza.
Kabla sijakuruhusu uongee, tulia hivyo hivyo kama unanyolewa. Mimi wakati naongea naye nikamuuliza mdogo wangu, hizi dalili za humu ndani zimekuwa zinatisha. Unaona? Shida nini? Akaniambia, dada, kiukweli mimi nina mimba. Na hii mimba ina mtu.
Nani?
Sasa sikiliza basi. Akasema dada, huyo mtu yupo.
Yuko wapi?
Unaona? Na huyo mtu mimi wakati ananipa hii mimba mimi sijajua alichokuwa anakifanya.
Sasa si umtaje?
Niliona tu kafanya.
Si umtaje, unazunguka zunguka nini?
Kijana mmoja hivi huko mtaani huko ndo aliyempa mimba. Sasa kasema huyo kijana kwamba atakuja kutoa posa hapa. Ehe, ili mambo mengine yote yaende sawa. Maana mwenzangu tutakuja kupata lawama humu ndani.
Sasa huyo karibu.
Kabisa.
Karibu kweli kweli. Yaani bora angetafuta familia nyingine lakini sio hii. Atampaje? Yaani shemeji yangu mimi mimba angali hajamuoa.
Hapo sasa.
Na wewe umelipokeaje yani kirahisi tu namna hiyo kwamba anakuja kutoa posa na unajua kabisa kampa mimba? Naomba tu nitafutie huyo mtu uniambie ni nani ili nikuoneshe watu wanafanywaje. Kwa sababu huwezi ukaja ukampa mtu mimba afu ndio uje umuoe. Nani kasema?
Kweli.
Mtafute afu uniambie. Atasema. Kwa nini kampa mimba?
Sawa baba, kazi njema.
Haya.
Haya.
Niambie ndo hapa, ndo hapa. Ndo huyu.
Ndo huyu.
Nani?
Habari sasa hizi?
Salama za kwenu?
Salama kwema. Yaani hapa hakuna cha salamu nyingi. Huu unamjua humjui?
Anamfahamu.
Unamfahamu eh? Ehe, bora unavyomfahamu. Sasa huyu bwana ulichokifanya hapo ni kitu kibaya sana. Umemfanya nini huyu? Kwenye matumbo tumbo yake huko?
Wewe mimi nimekufanya nini wewe?
Yaani hichi kitumbo hichi kimeongezeka ongezeka, kuna kingine kwa ndani huko.
Huyu jamaa mimi mbona huyu kazaliwa na tumbo lake?
Yaani kuna kingine kipo huku ndani huku. Uone kamekuwa kuwa hivi.
Nini bandama?
Yaani kuna katoto.
Filigisi?
Katoto.
Ini?
Katoto.
Mapupu?
Katoto amesema katoto.
Si umeelewa bana? Huyu umemtia mimba. Kweli uongo?
Sasa kutiana mimba ndo kitu kibaya.
Wewe unaona tatizo dogo hilo?
Sasa lingekuwa tatizo ungezaliwa.
Wewe hebu acha kunichanganya. Sasa mimi kilicholeta hapa ni kitu hicho kimoja tu. Bana huyu ana ujauzito na ni mwanafunzi. Je, nimekuletea huyu mtu nikatoe taarifa polisi ukafungwe au utoe mimba au ishi naye? Nijibu tujibu hilo moja. Uende polisi jela ukale maharage kule na ukanyee debe au utoe mimba na kifa juu yako. Umrudishe. Alafu uishi naye. Chagua moja.
Hivi kwa hiyo kwa akili zako blaza wewe unaona hapo jepesi lipi zaidi ya kuishi naye? Kutoa mimba ngumu, kwenda jela ngumu. Si bora niendelee kuishi naye na maana kwamba umenihalalishia.
Sawa. Sawa kama ndio hilo sawa. Huyu hapa.
Beshemeji. Kwani si ulisema utanileta huku ili nikae naye huyu alionipa hichi kitumbo?
Na wewe unasoma sasa unakaa naye vipi?
Tuache tu tukae humu ndani.
Alafu shule?
Asa shule huko nilisahau kidogo.
Wewe, alafu wewe ngoja nikuulize swali. Wewe kwani hukuniambia kama wewe mwanafunzi?
Yaani nilisahau.
Be, ulisahau nini?
Yaani nilisahau kama nilikuwa nasoma.
Umekubali kuishi naye?
Sasa kama na mimi ningekuwa mwanafunzi na ungeshafungwa miaka 30 wewe.
Kwani mimi nilikubaka?
Sasa kama ni hivyo, wewe niachie mimi nikae naye humu ndani, nitamshughulikia mpaka mimba itoke.
Beshemeji, tuache tuishi humu ndani. Tukilee hichi kitumbo hichi.
Yaani bana watu wafupi sijui wakoje bana. Yaani kwa mfano ukivishwa dera wewe la gold. Sawa? Yaani ukavishwa na kilemba cha gold. Yaani unaweza kusema kombe la dunia.
Sasa bora mimi rafiki yangu kuliko wewe. Yaani wewe ukipakwa rangi ya orange mtu anaweza kusema kibanda cha matofali ya kuchoma. Au mtu anaweza kusema choo cha matofali ya kuchoma.
Beshemeji. Ndio mwenye hichi kitumbo.
Hakuna bana. Wewe bana, mimi nataka mimba itoke.
Twende chana.
Wewe.
Haya, si tupe.
Mwache. Bana,
Mnampaka mafuta ya kula mtoto mzuri kama huyu.
sasa arudishwe wewe katolewa mimba.
Wewe sikiliza nikwambie kwanza brother, unajua nyinyi ukileta ujeuri namrudisha. Siku moja kaja kulala nyumbani hapa ananuka mafuta ya kula.
Hata tunapika vizuri kule, tuna kiwanda sisi.
Mna kiwanda?
Tuna kiwanda cha mafuta kwa dero.
Huyu. Ananiambia mbona maharage haya mjaweka nini mafuta hata? Kuna kitu mlikuwa mnamtaka huyu mtoto. Sio bure.
Wewe.
Nyusi kama mkia paka.
Bwana.
Hebu nenda huko. Twende bebe.
Si tutakaa tu humu ndani.
Hebu mwache mara moja, mwache mara.
Na tunaanza sasa hivi.
Ngoja kwanza nimnong'oneze kitu. Mwache, mwache. Wewe ukubali sasa kutoa mimba na
Beshemeji, si umesema unilete nikaage huku na wewe?
ukae nini shida tutoe mimba hiyo bwana.
Bwana Dokta, mimi nimekuja ndugu yangu kwamba nina tatizo moja kubwa sana.
Ng'ombe wangapi?
Sio ng'ombe. Sasa hivi ni binadamu. Ni binadamu.
Ndio.
Kwa hiyo nikakaa chini jana nikatafakari, nikapata mawazo, nikaamua nije kwako. Mimi bwana kuna kabinti nimetembea nako. Mimi bwana nilikapata kademu fulani hivi kadogodogo. Lakini sasa kale kademu nimekatia mimba. Sasa naona katanisumbua.
Okay.
Kwa nikapiga hesabu nikaona hapa nani wa kuweza kunitatulia hili tatizo langu, nikapata jibu ni wewe.
Sasa.
Kwa sasa mimi nikaona hii mimba mimi baadaye itakuja kuniletea maafa kwa sababu mtoto atakayezaliwa atataka anyonye. Sasa na mimi ile huduma naitaka. Umeona? Nikasema hapa cha msingi nifanye jambo. Hata hivyo mtoto akizaliwa tutalala naye. Huwezi jua labda mtoto atakuwa mbea.
Ndio.
Nitakachokifanya na mama yake, labda mama yake akibadilisha nguo ataona, akiwa mkubwa atasimulia. Mimi haya masuala siyataki. Nikaona ni bora nikutafute wewe bwana DOCTOR Mangungu tufanye abortion.
Ndio.
Kwa shida yangu kubwa bwana kufanya abortion. Yaani yule binti ile mimba tuitoe. Kama vipi tunaweza tukaiweka pembeni mpaka baadaye akikua kwa yule binti tukamuingiza tena tumboni fresh.
Okay. Tufanye abortion sasa.
Ehe.
Tutoe mimba.
Yeah. Tumu abortion.
Okay, kwangu mimi hilo ni swala dogo sawa sawa na refa kutoa kadi ya njano ama nyekundu. Ni kitendo cha kuzama mfukoni na kutoa. Mimi kutoa mimba kazi ndogo sana. Labda sasa nilitaka kujua hiyo mimba iliingilia sehemu gani, kwa sababu tunapotaka kufanya abortion, kila abortion ina sehemu yake. Kwa mfano kama ulifanya mapenzi na mwanamke katika roji ya bei ghali, ina maana kuna dawa zake.
Kama ulifanya mapenzi na yeye polini katika kufanya abortion kuna dawa zake. Kama ulifanya naye mapenzi katika geto la kuazima katika kufanya abortion kuna dawa zake. Unanielewa vizuri sijui? Sasa katika swala hilo nataka kujua hiyo mimba kwanza ina interest kiasi gani? Mimba ina muda gani? Which time an hour gone katika mimba imeingia muda gani?
Ile mimba bwana dokta, kama sio mwezi mmoja basi miwili.
Ndio.
Na kama sio miwili basi mitatu.
Ndio.
Kama sio mitatu basi minne.
Ndio.
Kama sio minne basi mitano. Kama sio mitano sita, saba mpaka 10.
Ndio.
Au 11.
Sasa miezi hiyo kwangu mimi ni midogo sana. Hiyo kama katika finority, tukiingia kisomi finority katika udokta finority, namfananisha huyo ana mimba muda mchache sasa na mnyama mmoja anaitwa farasi. Farasi wakati wa kumtoa mimba mara nyingi watu tunatumia silaha nzito, tunapiga kichwani, akishaanguka tunamchoma sindano inaitwa antibiotic. Antibiotic tukishamchoma yule, tunamchoma sindano nyingine ambayo inaenda kumlegeza mapafu yake, inaitwa antibiotic. Tukishamchoma antibiotic, tunakuja tunamchoma sindano moja inaitwa Father Ghetto. Hiyo Father Ghetto mimba inajipush, inajipush. Kama ilikuwa ni imeanza kujitunga damu, inajilegeza legeza, inajimajimaji, haivi damu tena, inajimajimaji, inajimajimaji, inajisogeza. Sasa hapo naanza kumpa dawa nyingine, then tunakuwa tumemaliza swala kabisa. Nini swala kutoa mimba? Ni swala dogo. Mimba mimi natoa kama hesabu 1 jumlisha 1 natoa.
Mimi hapo nimekuelewa.
Yes.
Ila sasa hapo katika kufanya usafi tumboni ili tumsafishe, mimi pale nyumbani nina sabuni ya unga, nina sabuni ya kipande, nina fagio mbili na mswaki kama itawezekana akameza mswaki pamoja na dawa ya mswaki, wakaenda akasafisha tumbo.
Lakini si unajua uwezo wangu mzuri?
Uwezo wako na ufahamu vizuri.
Umepewa taarifa yangu?
Nimeshapewa taarifa zako za kutosha kwamba ni daktari wa mifugo. Kwa hiyo kwa sababu yule pale naye mwanamke mimi sina mfuga.
Ndio.
Kwa hiyo ni mfugo kwangu ule.
Sawa, kazi ndogo hiyo. Sasa ngoja niende ndani. Nikalichukua vifaa kwa sababu ya kwanza zoezi zima.
Uona vifaa gani?
Kuhusu vifaa, mimi nina vifaa vingi sana. Inategemea na mwanamke wako ni namna gani, wa mabavu ama mteke mteke.
Huyu mteke mteke.
Mteke mteke hanisumbui, na cramp. Cramp kwa sababu ya kumbana. Na koleo. Kwa sababu kama atakuwa na chango chango kidogo nalitoa chango na chepe lile. Umenielewa? Nina bomba. Bomba za aina nyingi sana za sindano kwa ajili ya kwenda kumchoma. Nina nyuzi nyingi sana, nina nyuzi za viatu, nina nyuzi za viroba, nina nyuzi kwa sababu ya kumfanyia operation. Nina bombadia. Sawa?
Pia pale nyumbani na tambala la deki.
Tambala? Tambala ile tunamsokomeza nalo mdomoni kwa sababu ya kwenda kufanya usafi kule.
Akapiga deki tumboni.
Yaani utumbo ujipige deki wenyewe na ukome kubeba mimba zisizokuwa na mipango.
Ila dokta unaua vizuri.
Tunachoangalia ni kutoa ile mimba tu. Yes. Kwa sasa hapa nini ndani nichukue vifaa. Yupo?
Yupo.
Yes, nichukue vifaa,
Maana mimi kila kitu nishaandaa mpaka kaburi huyo mtoto atakayetoka tumboni twende tukamziki.
Sawa sawa. Hamna shida.
Ah, sawa.
Nisubiri dakika moja tunachukua vifaa hapa tunaenda.
Sawa, haina shida.
Asante. Hapo umefika.
Eti.
Hapo umefika.
Dr. Mangungu. Bwana dokta, karibu sana.
Naam, asante.
Ehe. Huyu ndo muhusika mwenyewe.
Okay.
Ehe, vipi anafaa? Analipa?
Be, kwani huyu nani?
Huyu ni dokta. Huyu ni dokta, Dr. Mangungu.
Kazi yake ni?
Huyu ndo tumekuja kufanya abortion, kutoa mimba.
Kutoa mimba?
Kazi yangu kusafisha.
Yaani huyo mtoto alikuwa tumboni ni uchafu, kwa hiyo tunautoa.
Ha, kwa hiyo yani nitakuwa msafi.
Utakuwa msafi we WCB, sio msafi utakuwa WCB.
Huyu bibie jinsi alivyo. Sawa? Kama una mimba anatoa. Una hamu sijui kichefuchefu
toa.
Anatoa.
Sijui una tabia sijui ya kula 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 udongo, ile hamu ya kula udongo.
Kama hivi ninavyokula mimi.
Yaani anatoa.
Aha.
Ehe, yani zile hasira hasira nazo anatoa.
Ndio.
Kwa wewe kuwa tayari.
Na vipi kuhusu dadangu kule nyumbani?
Ah, dadako naye anamtoa.
Natoa.
Ataenda kumtoa.
Natoa mpaka udugu na yeye.
Mpaka kama yani mtu yuko moyoni anatoa.
Natoa. Yaani mimi almaarufu kama super sabu. Super sabu wa Israeli.
Eti.
Hebu angalia hapa. Kaza macho, kaza macho. Lembua lembua. Legeza kope. Sawa sawa. Sasa bwana. Huyu nishamtizama vizuri.
Ila naona unapiga ramli hapa.
Mekundu. Mekundu. Macho ya mekundu. Mimba hii inaonekana. Mimba hii ya kidamdamu.
Hivyo.
Mimba hii mekundu, hii ni mimba ya Msimbazi.
Okay.
Umenielewa vizuri? Na kwa jinsi ninavyomuona huyu ana upungufu wa damu. Hamna huyu ana damu kama lita 1. Sasa damu lita 1 maana yake ana damu kama ya kuku. Mzunguko wake wa damu mdogo, hawezi kudumu nayo mimba. Lazima tuinyofoe haraka iwezekanavyo.
Kwa sababu mwenyewe naona hivyo. Dokta, yani mimi naona bora mtoto atolewe kwa sababu mimba tu miezi 3 sio 4 hiyo mingapi? Ukikaa ndani huko mtoto anasema tumboni nawaona nawaona. Yaani akivaa nguo nawaona.
Huyo Basi mimi nitakuwa na bahati mbaya na hizi mimba.
mtoto.
Kwa sababu kuna mimba sehemu nilienda kutoa hivi, mtoto tumboni analia bwana. Kumbe nawauma kumbe nawachoma. Huo ni ushamba. Huo yani yule mtoto akawa analia tu kumtoa mimba, huo ni ushamba. Nikaona mimi nitamtoa tu hivyo hivyo, kama ni ushamba, kama ni utrekta, kama ni hekta, ubustani, mimi sijali.
Ah.
Hey.
Basi twende.
Sasa. Mkakamavu huyo.
Ah, mkakamavu sana, alipiga.
Kazoea.
Amezoea sana.
Maana mimi napiga spana sio mchezo, spana nje ndani.
Bwana dokta.
Naam, naam.
Vipi?
Ah, safi, mbona unalaka bwana? Angalia noma. Unalaka kana nenda kutoa mimba wewe bwana, vipi?
Mimba inanikera. Au mpaka mnywa konyagi nyinyi?
Ah, wewe konyagi wapi bwana?
Kiukweli mlichokifanya sio jambo la busara wala la mjomba hekima. Yaani mlichokifanya nyinyi ni jambo moja la hatari. Kiukweli huyu mgonjwa wenu katika ile wodi mliomlaza sasa hivi ameruhusiwa. Ndio maana nimemleta hapa kwenu muendelee kuuguzana. Kwa sababu mlichokifanya nyinyi mmemuiga Musa. Musa alipochukua fimbo yake alivyokata bahari, na nyinyi mkaenda pale pale baharini na panga mkataka kuikata bahari, kwamba mwenzenu bila kugundua kwamba amepewa karama kubwa na Mwenyezi Mungu. Sasa nyinyi mlichokifanya ni kumuiga Musa, lakini limeshindikana ng'o. Mmelazimisha pua kuona, macho kupumua.
Kivipi?
Sijaanza kuongea maneno kuntu, maneno ambayo yalionileta hapa unaanza kuchanganyikiwa mapema. Sasa niko ni hivi. Mimi mliniambia kwamba huyu dada ana mimba yangu. Yaani kitendo cha kusema kwamba huyu binti hii mimba ni ya kwangu, huo ulikuwa ni uongo. Mimi huyu binti nimekaa naye vizuri sana nyumbani, nikaongea naye. Tena kabla kumuuliza, siku moja nimelala naye usiku, watoto wake tumboni wanalalamika. Wanatuambia wewe baba sio baba yetu wewe mzee. Nikawauliza njia watoto komeni. Mimi ndo kwanza hapa na miaka 12 mnaniita mimi mzee. Na uzee gani mimi? Wakasema mwambie huyo mama atuoneshe akuoneshe baba yetu. Wewe sio baba yetu. Wamekataa kata kata. Nikamuuliza huyu mwanamke, hivi kweli hii mimba ni ya kwangu au unataka kunisingizia mimi? Watoto wake wanamwambia kabisa, mama mwambie huyo baba ukweli. Sisi baba yetu ni mfupi kama kikombe cha kahawa, ni mweusi kama zambi, ni mnene mnene hivi chibonge chibonge. Watoto wanazungumza. Nikaona huu ujinga, baada ya watoto kutoa siri, nikabidi nitoke moja kwa moja. Kweli nikaenda kumflash. Daktari anatoa ile mimba, naona kabisa damu nyeusi. Nikaona hivi vitoto vingezaliwa vingekuwa vyeusi. Tumepata tabu sana kumsuuza huyu mtoto mpaka mimba imetoka. Sasa hivi unamuona hapa nimemleta, lakini bado mtoto ubibie bado anaendelea na maumivu, kwa sababu ngoja nikukalie vizuri. Daktari ameniambia kwamba baada ya kumkata utumbo inabidi huyu bibie ale utumbo kwa siku kilo 3 ili utumbo mwingine ujiunge. Sasa mimi hizo hela za kununua utumbo kila siku, kubadilisha mboga, ugali utumbo, ndizi utumbo, viazi utumbo, chipsi utumbo, sina. Nimeona ni bora nimrudishe hapa, nyinyi wenyewe muendelee kumlea. Mimi ujinga huo sitaki. Na aliyemtia mimba niseme nisiseme, mume wako.
Mume wangu mimi?
Unauliza kombolela kujificha au unauliza vyupa vya plastiki kwenye maduka ya dawa ya asili?
Hivi unachokisema wewe unakijua au unaongea tu mradi uongee?
Sasa mimi nikuongopea nataka nikukope wewe? Au mimi nakutaka? Hapa naona mimi nishawasaidia. Kiukweli nimetoa mimba.
Wewe msubiri kwanza hapo. Vero. Anayeongea huyu wewe ni ya ukweli au ya uongo?
Ya ukweli, lakini shemeji alituambia tufanye siri.
Vero mdogo wangu, yaani siku zote mimi nahangaika hapa, kumbe nyewe mnanilamba kisogo. Naomba wewe kwanza toka kwenye miguu yangu, toka.
Dada, siwezi kukaa dada.
Naomba toka Vero.
Dada, mimi nilikuwepo.
Nenda na wewe mwana kwenda.
Acho lile kachola.
Mjomba, karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana. Nashukuru kwa wito ulioitikia kwangu.
Sawa.
Mjomba bana, nimekuita kwa sababu kuna tatizo ambalo limejitokeza, sio kubwa sana wala sio dogo sana, ila lina uzito.
sawa,
Hapa mjomba wako katoka hapa.
Ndio.
Kwa hiyo tuna uwezo kuongea kwa uhuru tu bila hata kuwa na shida. Mjomba, mimi kuna mambo nimeyatibua hapa nyumbani.
Wewe?
Ehe.
Haya.
Si unamjua huyu shemeji yangu Vero?
Namfahamu.
Sasa huyu shemeji yangu Vero, mimi kuna mambo naye nilifanya. Lakini sasa imeshakuwa tatizo.
Mambo gani hayo?
Kikubwa ambacho kimetokea kwamba nimempa ujauzito.
Eh? Umefanyaje mjomba, unasemaje?
Nimempa ujauzito.
Umempa ujauzito shemeji yako? Kabisa mjomba, unakuwa na ujasiri wa hali gani hiyo? Wewe uelewe kabisa unaishi na dadake, umemwoa dadake ni mke wako wa ndoa. Leo hii unasubutu kutembea na mdogo wake. Hivi wewe, sura yangu mimi kama mjomba wako, mjomba ni mama, sura yangu mimi nitaipeleka wapi? Nitaangazia wapi macho yangu mie mjomba wangu? Unanipa huzuni, unanipa pressure sana. Sasa tutalitatuaje jambo kama hili? Kaa ukijua mjomba wangu, ulilofanya sitaweza kulifumbia macho, ni jambo la aibu.
Sasa kitu ambacho kimetokea ndo hicho. Lakini nilichokuwa nimekuitia mimi hapa ni kwamba uweze kunishauri mimi nifanye nini, kwa sababu hapa imeshakuwa tatizo.
ndio
Nyumbani hapa hatuli, hatuogi, hatuvai. Imekuwa kelele mtindo mmoja. Yaani tatizo hili limeshakuwa kubwa. Nishauri mimi nifanye nini? Nipite njia gani?
Sasa kuna jambo moja, aidha mawili au matatu. Huyu binti yawezekana, hebu tujaribu kumshawishi tutoe mimba.
Eh?
Tutoe mimba ili uwe salama wewe. Na isipotolewa hii mimba, ikikuwa na dadake akajua, kwako wewe itakuwa hauna mji na wala tayari wewe hapakaliki nyumbani kwako. Kwa hiyo kama kuna uwezekano hilo, jaribu kumshauri, tutafute dokta ambaye kwetu atakuwa ni msiri wetu. Hili jambo usilichukulie bla bla, ni jambo zito sana hili. Kwa hiyo tutafute dokta ambaye ni mtu wetu wa karibu, ambaye atatufichia siri tuweze kutoa hii mimba na pasina dada yake kujua. Huyu tukisema umuoe ili awe mke wa pili haitawezekana.
Ndio.
Kwa sababu huyu ni mdogo wake na mke wako. Tukisema wewe utoroke haitawezekana. Hii familia utaachia nani? Kwa hiyo nisikilize vizuri mjomba wangu, tufanye kila tufanyalo.
Sikia.
Ndio.
Sasa wasikia?
Ndio.
Gonga mlango, mimi nitakuwa huko. Umeelewa?
Ndio.
Fanya hivyo. Umeelewa?
Ndio, nimekuelewa.
Okay, nenda.
Sawa.
Nenda.
Nani wewe?
Mimi hapa bwana wewe.
Mbona unakuja bila taarifa? Wewe una mahadi na mimi?
Matatizo dokta. Haishagi kwangu.
Hey.
Dokta.
Kumbe wewe?
Ndio, nani mwingine sasa?
Wewe nilikwambiaje wewe? Si nilikukanya usifike kwangu mimi?
Nisifike katoni dokta, kwa nini nisifike kwa dokta? Nimekuja kwako dokta. Unisikilize.
Wewe una kumbukumbu, nilikwambia sitaki ukanyage kwangu. Kama umeshindwa kufuata masharti yangu nilikwambia kabisa yule mgonjwa mimba nimetoa kulingana na fedha yenu. Kama unaniambia mshono sijui umefumuka, unafumuka mpira uko na blada yake sembuse bwana, usilete matatizo mimi.
Toka bwana.
Msala huo dokta nakwambia.
Umenielewa bwana mdogo? Vipi? Nini hapa kulikoni?
Afande Mtiti kutoka kituo cha mwisho hapo. Uko chini ya ulinzi Dr. Mangungu.
Afande Mtiti kakuuliza nani?
Naomba unielewe nilipokuambia uko chini ya ulinzi.
Chini ya ulinzi vipi? Nakuona wewe una miwani kama miwani kama Dr. Mie. Tatizo liko wapi bwana? Maswala ya kuongea tu.
Sikiliza.
Nini?
Wewe ni dokta, si ndio?
Ndio.
Dokta wa mifugo.
Mifugo ndo nini? Mimi dokta.
Uko chini ya ulinzi kwa kutoa mimba.
Wewe dokta vipi? Kutoa mimba nitoa mimba tena unakosa?
Sheria hairuhusu kutoa mimba. Wewe kwa nini unatoa mimba? Alafu wewe si dokta tu kabisa wa mifugo, alafu unaenda kwa wanadamu. Vipi?
Sasa usilalamike wewe.
Iliyoandikwa kwamba inaruhusiwa kutoa mimba.
Sasa kama kosa ndio hilo basi mleteni nimrudishie mimba yake tusikamatane. Yaani tupelekane vikuta.
Cha kwanza, sikiliza, tulia. Uko chini ya ulinzi,
Unakamata hospitali.
Nimekwambia tulia, hospitali kitu gani?
Mimi
hivi wewe dokta, unatoa mimba?
Nitoe mimba vipi? Asisikie uchungu aliotolewa mimba unakuja kunikamata wewe vipi bwana?
Imeruhusiwa.
Mimi mwenyewe nafanya kazi serikalini bwana. Usinitishie.
Imeruhusiwa wapi kutoa mimba? Imeruhusiwa wapi?
Ah, imekatazwa wapi kutoa mimba?
Sasa utaenda kueleza kule kituo cha polisi.
Halo, halo.
Sikiliza.
Unanipandisha nguo ya ndani bwana.
Twende.
Umenielewa bwana?
Naenda wewe, hatutaki maelezo mengi. Maelezo mengi hatutaki, umesikia?
Askari mtia kichwa.
Ah, wewe tulia.
Ndatulia.
Tulia.
Unanivesha cha pili cho baba. Ananivesha ndoa, ananivesha ndoa pande. Nakuheshimu bwana.
Halo, tulia.
Bwana mdogo utakuja hospitali.
Subiri kwanza, naona kwa mbishi huyu.
Utakuja hospitali.
Si ndio?
Utakuja hospitali nitakudunga sindano ambazo hujawahi kuona.
Tembea.
Oya jamani tumalizane.
Tumalizane kitu gani?
Tumalizane.
Hakuna kumalizana.
Tunazalisha.
Twende.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Amenijalia mwanangu yuko hospitali anaendelea na matibabu. Na mme wangu ametuma maaskari wawili kwa ajili ya kuja kumkamata Bwana Ngota kwa upelelezi zaidi. Askari, fanya kazi yenu.
Okay. Nadhani mzee, mama umemsikia anachokizungumza, kwa hatuna maneno mengi hapa ya kuzungumza.
Ndio.
Lakini nasikia kwenye hii kesi kuna kijana mwingine anashiriki. Unaweza ukaniambia ni nani?
Naitwa Kidogo.
Kidogo. Okay. Sasa Afande Maki.
Naam.
Kamata huyo kijana nimkute kituo cha polisi. Akileta shida tengua miguu. Nadhani unajua jinsi ya kufanya. Kamata huyo kijana, tangulia naye. Mimi mama, naomba wewe na mimi tuongozane. Odi. Oya.
Mwenyewe yupo.
Wewe mwenyewe toka.
Mimi mkewe.
Njoo hata kama ukiwa mkewe.
Mimi mkewe.
Sawa, toka nje.
Navaa subiri.
Wewe ni mwanamke.
Subiri nikavae. Asalamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Hapo ndo umevaa.
Wataka kunihonga? Watoa rushwa?
Unaongea na Afande Mtiti kutoka kituo cha mwisho hapo.
Kituo cha nini? Cha daladala, cha basi ama kituo cha kupigia kula?
Kituo cha polisi.
Ah, niwasaidie nini? Mapolisi nyie. Afande wa kike. Nani?
Unamfahamu?
Huyu.
Eh.
Huyu. Huyu.
Mwangalie yule.
Huyu. Kana mjua akafanana na chupa ya soda.
Mama yake Vero.
Wow, nice. Lakini sio mister. Mama, karibu. Welcome, feel at home. Karibuni.
Mbona uko haraka haraka vipi?
Ah, nilikuwa nataka nivae.
Sasa sikia, huyu ndo mamake Vero.
Okay. Mama, karibu sana.
Sikiliza sasa, uko chini ya ulinzi kwa kosa la kumtia mimba mtoto wa shule.
La haula.
Umeelewa? Kwa mpaka sasa inabidi tuende kituoni.
Mimi nimemtia mtu mimba?
Vero.
Mbona tabia hiyo mimi sijaanza jamani? Mimi kiukweli Vero sijamtia mimba, ila kutembea naye Vero mimi nishawahi kutembea naye.